Wa SIS, unaona School Information. Kwa hiyo katika mfumo wa SIS ni kwamba mwalimu wa darasa unaweza kuingia katika mfumo ule kama una application yako ambayo inapatikana kwenye App Store, lakini unaweza kuingia Google na ukaandika SIS Tanzania na ukaweza kupata mfumo huo. Na ukiingia pale kama mwalimu wa darasa utakuwa na password yako, utaweza kuingia username kutumia email address yako ambayo ni valid, lakini utakuwa na password ambayo umepewa na mkuu wa shule kwa ajili ya kuweza kuaccess mfumo huo. Ukishaingiza password yako pale utaweza kuona taarifa zako kama mwalimu wa darasa, lakini na darasa na utaweza na kuwa na uwezo wa kuandika mkondo ambao unasimamia wewe kama mwalimu wa darasa, kama ni HGL, HKL au ni CBG. Lakini baada ya kuweza kupata majina yako utaweza kuchagua kama unataka kufanya kitu gani. Kwa mfano unataka kuita majina attendance, kwa mfano ukikliki pale sehemu ya icon ambayo inakutaka uite majina, basi ni hali ya wanafunzi itaonyesha pale, alafu itakupa option majina yako yatatoka pale ya wanafunzi wako wote ambao unawasimamia kwa darasa lako, alafu utaona dialog box ambayo vimeonekana upande wa kulia ambavyo ukikliki kama yupo utaweka alama, itaonekana alama ya tiki. Mmoja mmoja unaangalia, unatiki wa kwanza, wa pili, mpaka unafika mwisho kabisa. Lakini baada ya kutiki mwisho kabisa, kuna sehemu ya icon ambayo inakuonyesha kama usave taarifa kwamba umeita majina na wanafunzi wote uliowaita wapo, kama ni wapo wote save, kama hawapo pia kuna option ambayo inakuambia kwamba kama hayupo useme kwa nini hayupo, kuna sababu gani ambazo zimefanya asiwepo. Basi utaona kwa chini pale kuna sehemu nakupa tathmini waliopo na wasio kuwepo, wameweka alama pale kwa rangi, na hiyo inakufanya wewe kama mwalimu wa darasa uweke alama pale na ili ionekane. Sasa wewe hauna uwezo wa kupata taarifa zingine ambazo mkuu peke yake ndiye anaweza kuzi access, na kama nilivyokwisha kusema kwamba ngazi ya chini kabisa ni mwalimu wa darasa ambaye anaweza unaweza kutaja wanafunzi wako majina, wanafunzi wako majina, lakini kuna sehemu pia ya ku rate tabia, behavior ya wanafunzi wako unaweza kuweka pale, maana wewe ndio mwalimu wa darasa, unaweza kuwafahamu wanafunzi wako vizuri na unaweza kutia comment pale na ukaweza kusubmit kwa maana hali ya darasa lako. Baada ya kumaliza hapo, basi utaweza kusave taarifa yako, alafu utakuwa ushamaliza. Ukimaliza kufanya hivyo, basi uta sign out na kuweza kusubiri siku inayofuata tena fungue mfumo kwa ajili ya kuita wanafunzi wako majina. Nitaomba kama kuna mchango au mapendekezo kwa watu ambao ndio mara ya kwanza kutumia mfumo wa SIS au pengine wana taarifa nyingine zaidi ambazo pengine sija present hapa katika conference yetu.
Naam, asante Mwalimu Simon. Nafikiri nimefuatilia vizuri, nimeuelewa, lakini nilikuwa naomba kama itawezekana unaweza kushare screen kwamba jinsi gani, mfano hapo unaposema mwana anaweza akaita wanafunzi, kwa hasa tukianzia kwa nafasi ya mwalimu wa darasa pale, tukisema labda anaweza akaandika rekodi, unaweza ukashare hiyo screen ili mradi tuangalie jinsi gani mwalimu akiingia kwenye system anaweza kufanya hivyo vitu ambavyo unaelezea, yani aangalie kabisa jinsi mnaofanya.
Ndio.
Mfano ukiingia kwenye password, ukishaingia au wanafunzi labda kuandaa madarasa, kuandaa labda masomo, unaweza kutusaidia kushare screen ili mradi watu waweze kufahamu vizuri.
Kwa hapa nilivyo sina uwezo wa kuaccess taarifa, kuandaa kwa maana SPIM, kuandaa mikondo, maana ngazi ya mkuu wa shule hapo ndio anaweza kufanya hivyo, kugawanya majukumu ya walimu. Na ukiangalia kwenye user guide au user manual, kuna sehemu ambayo ukiangalia kwenye hizo icon kwa upande wa juu, upande wa kulia kuna user guide au user manual. Ukikliki pale ina maelezo ya kutosha kuhusu namna ya kugawanya madarasa. Kama kwa ngazi ya shule, mkuu akianza kutengeneza madarasa mikondo, kuna namna ya kuweza kugawanya na kuwasaini walimu madarasa kabla hajaweza kusupply kutoa hizo password kwa ajili ya walimu. Na ngazi ya kata wana namna yao kuingia kule nao, na mpaka ngazi ya wilaya na taifa. Kwa hiyo jinsi ilivyo hapa, nina pengine data yangu haiko vizuri hapa, lakini mfumo hapa niko slow sana. Aha. Ya sana kwenye mfumo wa sisi kwetu iko chini.
Karibu Mwalimu Baraka, karibu sana katika meeting yetu, tumeshaanza. Karibu nawe ushare chochote kuhusiana na hii mfumo ambayo Mr. Simon anauelezea. Karibu sana.
Ndio, naona network inasumbua kidogo. Ya, kwa hiyo ni kwamba baada ya kupata zile ile sehemu yako ambayo unaweza kugusa, ni kwamba darasa lako litaonekana wote na utaweza kuranki, kuweka tabia, kuweka wanafunzi waliopo na ambao hawapo na sababu za kuto kuwepo pia utazionyesha pale, alafu utasave. Kisha save, basi kule ngazi inayofuata pia nao wana namna naweka kumbukumbu zao, alafu wanaendelea ku treat data zile mahitaji ya sheria na taratibu zinazohitaji. Kwa hiyo mwalimu wa darasa una uwezo wa kutaja majina, kuweka tabia za watoto wako, lakini unatakiwa kufahamu kwamba wanafunzi wako wana hali gani, kama ni kwa nini hajafika darasani, Kwa nini ana haja au kama ana exception yoyote, huenda ana changamoto ambayo unaifahamu. Lakini unaweza kuangalia taarifa za notes ambazo amepewa, nukuu. Kama amepata nukuu za somo lolote, basi kuna namna vile unaweka rekodi pale, kwa maana kufuatilia mwenendo wa taaluma wa darasa lako. Hiyo ndio mwalimu wa darasa ndio mpaka wake hapo. Sehemu inayofuata sasa, taarifa zile zitakuwa zinaangaliwa na uongozi wa shule na kuweza kuangalia kwamba hali ikoje kwa ujumla mahudhurio darasani, kwa maana ya ufundishaji, na notes zitakuwa zinaangaliwa, zinapitiwa kwa karibu. Hiyo itakuwa ni kada ya taaluma na mkuu wa shule, lakini pia mratibu elimu kata na uwezo wake wa kupata taarifa zile, lakini pia ngazi ya wilaya, kwa maana ya afisa elimu wa wilaya, naye pia ana sehemu yake ambayo na mwisho wake wa kufuatilia au kuangalia, kumonita hizo taarifa ambayo yuko online. Bado tuko watatu. Walimu wenzangu, kama kuna ambaye yuko na chochote cha kuongeza. Baraka Aaron.
Naam, kaka Simon, nakupata mwalimu vizuri.
Yeah.
Nashukuru tunapata mafunzo, tunaelewa. Tunajaribu kuangalia kama tungeweza kupata screen share, at least tupate pale mfano mwalimu anapoingia kwenye mfumo, yani ile linki tunaposema labda kwamba aingie kwa labda SI nani TAMISEMI, aangalie jinsi gani kuingia, mfano kama mwalimu yani ile future yake ama ile interface tu tunataka tuiangalie, hata kama tupana access ile ya create labda darasa au create masomo, tunataka tujaribu kufanya hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kama itawezekana mwalimu anaweza ambaye ashawahi kuingia ajaribu kutusaidia kwa hilo. Kwa hiyo kwa taarifa zako tumezielewa, masomo yako tumelielewa. Tunaomba mwalimu yoyote ambaye ameshaweza kuingia hivyo anafanya hivyo aweze kutusaidia kushare screen na sisi ili mradi tuweze kuona at least.
Aha. Aha. Naam. Kama nilivyokwisha kukuambia, naona hapa mfumo huu ufunguka hapa, ni kwamba mfumo ulivyotengenezwa umetengenezwa kwa restriction. Kwa mfano TAMISEMI wanaweza kuaccess taarifa zote ambazo zinafanyika kwenye mfumo wa SIS, kuanzia TAMISEMI mpaka chini mpaka kwa ngazi ya shule. Lakini sisi hapa mwalimu wa darasa hawezi, kuna taarifa zingine ambazo zimekuwa restricted ambazo hawezi kuzipata kwa sababu yeye akishaita ni kama mkubwa wake ndiye anamkagua, anamwangalia. Kwa hiyo ni kwamba akishaita, akisha save kule kwa ngazi inayofuata itakuwa inaonekana kwamba okay, wanafunzi leo wameripoti, wamefika darasani wangapi, lakini tabia ambazo zimerekodiwa zikoje, na anaweza kufanya analysis moja kwa moja yeye kama ana access na hiyo level yake. Lakini pia na yeye pia kuna taarifa ambazo hawezi kuzi access kama mkuu wa shule, zingine zipo juu yake ambazo bosi wake ndiye anaziangalia kwamba yeye ziko vipi kama bosi wake. Kwa hiyo umewekwa kwa namna ambayo level yako ambayo unaweza kufanya mambo ya kitendaji kama mhusika kwenye SIS. Ndio maana wanasema kwamba mfumo huu wa SIS kuna kila ngazi ina kipimo chake kwamba wewe unafikia wapi ndio mwisho, basi ukishafikia hapo ndio jukumu lako. Basi kwa mfano mwalimu wa darasa, kazi yako kusomea darasa, tabia ya wanafunzi wako, mahudhurio ya wanafunzi darasani, lakini wamepata notes, wamefundishwa, basi mfumo huo una option kama hizo, unaweza kufanya chochote pale. Lakini ukishafikia habari ya Kuangalia kwamba registration inakuwaje, utajua tu wanafunzi wako ni wangapi, lakini huwezi kutoa kupanga mikondo kwamba au HKL walimu huyu apangiwe mkondo huu hapa HKL au CBG au PCM au PCB. Wewe sio kazi yako kugawanya stream. Kwa mwalimu wa darasa utakuwa unasubiria upangiwe ule mkondo wako ambao utapata. Anayefanya hivyo ni mkuu wa shule akisaidiana na mtaaluma, na yeye ataweza kutoa kuganya hizo stream, alafu walimu wa darasa tunapata maelekezo. Kwa hiyo hiyo ndio ngazi ya mwalimu wa darasa. Naomba kuwasilisha.
Naam, asante mwalimu, nimekuelewa. Nashukuru sana, nimekuelewa au tumekuelewa kwa pamoja.
Ndio.
Nafikiri kama kutakuwa na mwalimu yoyote atuke nyongeza au akuulize swali tutamkaribisha.
Ndio. Naona bado tuko watatu. Wadau wengine bado hawajajiunga.
Ya kweli bado tuko watatu.
Endelea kuangalia mtandao wangu, mnaona umekaa kidogo vizuri hapa. Ya, na nielekeze kwenye mtandao wangu kidogo nasumbua hapa, lakini hii ndio dashboard kwa ufupi. Alafu hapa ni jina langu Simo Ramadhani. Hapa mfumo unaweza kuona kama ulivyo. Hapa kuna ikoni ziko hapa, ndio hapa kuna kuona hapa kuna profile, kuna school notes, kuna sasa hapa kwenye student profile mtandao kidogo na unasumbua, lakini.
Hapo nipo kwenye mfumo wa SIS na
Pole sana Mwalimu Simon, naona mtandao kidogo haukuwa mzuri. Nafikiri lakini walimu na wote watumiaji na wadau wote wa huu system, nafikiri yote tumeshapata ile kuanzia. Nafikiri tutatuma linki kwa ajili ya kuona jinsi gani huo mfumo na unavyofanya kazi, lakini nafikiri mengi ameshaongea Mwalimu Simon jinsi gani mfumo unavyofanya kazi. Kwa hiyo kwa yule mwalimu ambao anataka kujifunza, anataka kufahamu zaidi vipi unaweza ukafanya kazi au jinsi gani unafanya kazi zaidi, nafikiri ile linki pia tukusaidia vizuri kuunganisha na maelezo ya mwalimu Wandika ambaye ameshatuelezea. Napenda nimefurahi kwa walimu mlioshiriki, tunaomba tushirikiane kwa watu wengine na wale ambao hawakuweza kujoin katika hii meeting kwa sababu mbalimbali. Pia kama tulivyosema, tutatuma hii audio pia na link ili mradi walimu wapate kufahamu zaidi kwa yule ambaye hakufanikiwa kujoin. Niwashukuru sana, niwatakie weekend njema. Nashukuru sana.